Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaarisha.
Yes, karibu sana kwenye Kukusanua, na leo kwenye Kukusanua napita kwenye mikurasa mbalimbali ya mitandao ya kijamii niweze kupitia mitandao sehemu mbalimbali, nipitie namba mbalimbali, nipitie sehemu mbalimbali niweze kusanua wewe mfuatiliaji wa BinaTv uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi nikaamua kudondoshia hii hapa orodha ya wanamuziki 10 kutoka Tanzania waliotazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube ndani ya mwezi Januari mwaka 2023. Nitaanzia namba 10 kupanda juu mpaka tujie namba 1 na nikashika. Lakini nikianza namba 10, namba 10 imeshikwa na Official Alikiba ambaye ametazamwa na watu milioni 3.95 milioni ambao wamemtazama kupitia ukurasa wa YouTube au kwenye platform ya YouTube, watu ambao wamemtazama Official Alikiba. Namba 9 amekuja kushika mkubwa Marioo ambaye ametazamwa na watu milioni 5.38 ambao wamemtazama kupitia mtandao wa YouTube. Namba 8 amekuja kushika Jay Melody ambaye ametazamwa na watu kupitia mtandao wa YouTube watu milioni 5.46 ambao wamemtazama kupitia mtandao wa YouTube. Lakini namba 7 amekuja kushika Malkia Rose Muhando. Mmoja kati ya wana gospel ambao wameingia kwenye hii listi ni Rose Muhando ambaye ametazamwa na watu milioni 7.86 watu ambao wamemtazama. Lakini pia ukiachana hivyo kuna huyu hapa namba 6 ambaye ni Mbosso Khan, mfalme wa muziki wa India kule, anaenda kwa jina la Khan ambaye ametazamwa na watu milioni 9.16 ambao wamemtazama. Lakini pia namba 5 ni Official Zuchu, malkia wa muziki wa Bongo Flava kutoka pale WCB ambaye ametazamwa na watu milioni 11.9 ambao wamemtazama kupitia mtandao wa YouTube. Lakini ukiachana hivyo, namba 4 amekuja kushika Mavokali ambaye ametazamwa na watu kupitia mtandao wa YouTube milioni 12.1 ambao amemtazama kupitia mtandao wa YouTube. Namba 3 ni mkubwa kutoka pale Konde Gang, mkubwa CEO wa Konde Gang, wengi wanapenda kumuita Jeshi, sio mwingine ni Harmonize ambaye ametazamwa na watu milioni 17.4 ambao amemtazama kupitia mtandao wa YouTube. Lakini kuna huyu hapa ambaye anaitwa Rayvanny amekuja kushika namba 2 ambaye ametazamwa na watu milioni 20.5 kupitia mtandao wa YouTube na amekuja kushika namba 2, sio mwingine Next Level au CEO wa Next Level ndo ameshikilia hiyo namba 2. Lakini pia ukiachana hivyo kuna huyu hapa sio mwingine, wanakuambia namba hazidanganyi, sio mwingine ni yule yule mfalme wa WCB anaitwa Diamond Platnumz ambaye ametazama na watu milioni 31.7 kupitia mtandao wa YouTube. Watu wanakuambia namba hazidanganyi. Sasa bwana, tujue watu wengi walikuwa wanasema kuwa Diamond Platnumz ameshuka kimziki. Sasa mbona pale YouTube na anaendelea kuongoza kuwa ana viewers wengi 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 ambao wanamfuatilia. Lakini pia watu wamekuja mpaka na matangazo kuwa Diamond Platnumz ameshuka kimziki. Lakini pia ukiachana hivyo, hivi juzi karibuni au kama baada ya siku mbili fulani hivi, mkubwa Mwijaku alifanya interview na kaja kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na kushuka kwa Diamond Platnumz, kuwa Diamond Platnumz sasa hivi atakuwa ameshuka kimziki baada ya kuwa muda wake umeisha. Yaani sasa hivi muda ambao umebakia ni kwa wakina Marioo, wakina Jay Melody, wakina Mavokali. Lakini kusema kwa Diamond Platnumz inaonekana muda umemwacha. Lakini pia akazungumzia kuhusiana na kiki za Diamond Platnumz, akasema kuwa Diamond Platnumz kilichobakia sasa hivi ni kiki moja tu ya kushusha helikopta ambayo inapakwa rangi kule South Africa. Hivi ni kweli? Anaweza kuniambia kuwa Diamond Platnumz ameshuka kimuziki na wakati kwenye mitandao ya YouTube ndio anaendelea kufanya vizuri sana, anaendelea kushika namba, watu wanakuambia namba hazidanganyi. Sasa mbona hii namba ya Diamond Platnumz kama vile inatudanganya vile? Kwa shuka hapo chini kwenye comment uniambie wewe unaonaje kuhusiana na hichi kitu ambacho kilizungumzwa na Mwijaku. Lakini pia ukija kuangalia kwenye platform, kwenye mitandao ya kijamii inaonekana bado Diamond Platnumz anaendelea kufanya vizuri sana na sana na sana. Shuka hapo chini kwenye comment, andika unachojisikia wewe kuandika au comment kuhusiana na hii list ambayo nimeamua kukudondoshea hapa. Wewe mfuatiliaji wa BinaTv, nikumbushe kitu kimoja, fanya kusubscribe, comment, share ili kuwa mtu wa kwanza kupata update zote ambazo kila siku tuko hapa kuweza kudondoshea wewe mfuatiliaji wa BinaTv. Bye bye.
Eore.
Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasasa nane club unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi usimtishie mtu kujamba wakati unaarisha.